Kuwa na matusi ya viongozi, tumeona wa viongozi wakuu, ukiona mpaka rais wanatusiana hadharani. Kwako ni maoni yako ni yepi kulingana na hayo?
My friend.
Ati wanasema, "Oh, unaona ule William Ruto halali amekonda." Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona
Kama mwanadamu, eh? Huwezi tukana leo, huwezi. Okay, niseme hivi, nirudi nyuma. Mimi ni mchungaji, eh? Ndio, ingawaje wachungaji saa zingine tunatulia sana, hata ukichokozwa utakubali kuchokozwa kwa sababu wewe ni pastor. Lakini unataka kuniambia pastor akasiriki? Hata pastor atajibu, ataanza kurusha vicheche zake, hata zingine ataombea mtu akufe kesho.
Lakini wengi wanasema amedhalilisha ofisi yake ya rais.
Sasa sawa, kwa sababu hii kwa miaka 2 mfululizo Ruto alitukanwa na akinyamaza.
Kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa.
Amenitusi sana, na leo nataka nimwambie William Ruto ya kwamba Michelle Obama once said, "When they go low, you go high."
Sasa jameni, mngetaka fanya nini? Na yeye ni mwanadamu, si yeye ni mwanadamu na anahisi uchungu, lazima ajidefend na sikuona wale watu nyuma yake wakimtetea vile. So si lazima kama sitetewe, si nijitetee bwana. Kwa hivyo Ruto hako na right kujitetea, si hata yeye anaweza ongea, si hako na mdomo na Mungu alimpatia.
Na kuhusiana na kudhalilisha wenzao ama kudhalilishwa kwa kimwili, body shaming.
Na si hata yeye aliambiwa hivyo wakati masikio inachorwa kama ya ng'ombe, kwani Ruto anakuanga na masikio kama ya ng'ombe? Wakati ule Ruto alikuwa anawekwa kwenye sanduku. Kwa nini hata watu wa makanisa, kuna watu wacha nishutumu wa makanisa, bishops, wale watu wa kola, ninawashutumu kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu moja, wanaongea na hawakuongea wakati Ruto alikuwa amewekwa kwa sanduku, lakini wakati ambaye ilifika sasa Ruto kuongea tu, hata ile ameongea ati wameinuka sasa. Kwani mnataka kukanyanga rais? Wacha niwaambieni, maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 13 na mstari wa kwanza, hakuna kiongozi asiyetoka kwa Mungu, na yule aliyopo ameamuriwa na Mungu. Biblia inasema kwamba na yule anayemwazia mabaya amejipatia hukumu mbele za Mungu. Tunaweza soma hiyo maandiko? Kuna mtu anaweza kunitolea Biblia tusome, kwa sababu ni vizuri kusoma, ni vizuri tuseme ukweli wa maneno. Kwa hivyo niseme hivi, rais hangeweza kuwajibu kama watu hawangezidisha vicheche na madharau.
So kwako unasema ukitusiwa unatusiana.
Haikukuwa bora, ndio, lakini sasa imekuwa too much, my friend, for 2 years, miaka 2. Huyu mtu angefanya nini jameni? Unyamaze tu, utukanwe tu, utukanwe tu. Unajua sasa sheria ya nchi yetu ya sasa hivi, constitution ya 2010 imepatia kila mtu ruhusa ya kuongea, panua mdomo yako, turarua kabisa, lakini mbele za Mungu hizo imewekwa hesabu. Siku moja mtu akiwa mbinguni atahukumiwa kulingana na mazungumzo yake, na itajulikana tu ya kwamba ni nani alianzishia. Kwa hivyo mimi simlaumu rais kwa hii dakika chache ametumia siku chache, si hata anafanya kazi na watu wanasema hafanyi kazi, lakini si anafanya kazi. Hata juzi vile alienda Western, kwani alikuwa anaenda kutembea? In fact alikuwa anaenda kazi. Yeah.